Kauli yangu haiwezi kubadilika kwa mkoa wa Kagera, mauaji yapo. Siwezi kuwa na data kama ambavyo niliwaambia Novemba na Oktoba. Niliwaambia watu 33 wamekufa. Siwezi kuwa na data sasa kwamba labda Januari wamekufa watu wangapi. Lakini watu wanaendelea kufa kwa visa vile vile ambavyo nimewaambia. Wivu wa mapenzi ndo zaidi. Migogoro ya kifamilia ni zaidi. Migogoro mingine ya ardhi inafuatia. Kwa hiyo bado wito wangu ni ule ule kwamba kamati za amani, wanasiasa, wananchi, viongozi wa mila, tushirikiane ili tuelimishane, pengine tukapata roho ya kuhurumiana. Wananchi wa Kagera tukapata roho ya kuhurumiana kwamba huyu ninayemuua pengine kesho angeishi. Lakini tuwasikilize na ninyi vyombo vya habari, mwende kwa hao watu wa dini, wanasemaje kuhusu mauaji haya ambayo yamekithiri kwa sababu ya wivu wa mapenzi? Wanasemaje mauaji haya ambayo yamekithiri kwa sababu ya migogoro ya kifamilia? Tuna tukio moja kubwa la mauaji. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Kagera tunamtafuta mtu mmoja mwanaume ana umri wa miaka 22. Asili yake ni kijiji cha Kishogo, Bukoba vijijini, ambaye alikuwa anaishi kwenye mtaa wa National Housing hapo Rwamishenye kwa mwenyekiti wa mtaa huo, kwa tuhuma za kumuua mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Adija Ismail mwenye miaka 29, ni mkulima, ni mkazi wa hiyo National Housing Rwamishenye. Ni kwamba mwenyekiti huyo alikuwa anaishi na mtu huyo ambaye tunamtafuta tangu mwezi wa 11 mwaka jana, akiwa amemwokota kama msamaria mwema, na walikuwa wanashirikiana kwenye shughuli zao za ujenzi. Lakini jana ilipofika saa 12 kamili, mtu huyo akiwa nyumbani kwa mwenyekiti huyo wa mtaa wa National Housing, ambako pia ni nyumbani kwa Hadija Ismail ambaye ni marehemu, alimpiga ndani ya nyumba, alimpiga na kitu kizito kama bapa hivi kichwani kushoto kwa marehemu Hadija, na kisha marehemu Hadija alianguka na mtuhumiwa huyo kumbaka, kwa kuwa marehemu alikuwa anavuja damu nyingi, alifariki papo. Na mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza hilo alitoweka hapo na kukimbilia kusikojulikana. Watoto wa marehemu walifika nyumbani hapo kwa marehemu hiyo jana tarehe 13 saa 12 kama na nusu, wakitokea sehemu mbalimbali, wengine wakitokea shuleni, na kugundua kwamba mama yao ameanguka, amekufa. Ndipo walipoita watu na kufika, na wao ambao wakajihakikishia kwamba marehemu amefariki. Marehemu amemwacha huyo mume wake ambaye ni mwenyekiti wa huo mtaa wa National Housing na watoto wake. Lakini kwa nini tumekimbilia kwenu waandishi wa habari? Kwa sababu ninyi mapema mnaweza mkasema huyu ni mhalifu ambaye anapaswa kutafutwa kwa njia yoyote ile, na najua anatembea kwa miguu kama sisi tunavyotembea kwa miguu. Sidhani kama amekuwa na uwezo huo wa kupanda ndege kwamba tutakuwa tumemkosa. Kwa hiyo na ninyi mkiwaambia watu washirikiane na jeshi la polisi popote walipo ili kutoa taarifa za mhalifu huyo, lakini pia hata kwa wahalifu wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya mauaji ya kujichukulia sheria mkononi. Nitoe wito sana kwenu waandishi wa habari na kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na kuwa na imani kwamba tunaendelea kufuatilia kuhusu hao ambao wanatekeleza vitendo hivyo vya mauaji katika mkoa wetu. Tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria.